Love mapenzi, usiniache leo. Safi love mapenzi, moyo wangu ndio wako.
Niambie.
Unajua mimi ni mtu mzima sasa, nimekuwa nina hisia pia.
Ni kweli umekuwa na kuona, lakini wewe ni mwanafunzi. Cha msingi kwamba umalize kwanza shule, halafu mambo mengine yataendelea.
Kwani hapo sielewi ni nini?
Unamaanisha nini kwani?
Yaani namaanisha kwamba nakupenda.
Siri ya mapenzi ya ndani imeficha mengi kwa ndani. Nilizani kama utani, mmea umekufa.
Shemeji, hivi una akili timamu kweli? Eh? Wewe ni mwanafunzi. Unanipendaje mimi sasa? Halafu kitu kingine, mimi si shemeji yako.
Nakupenda, yani nashindwa kujizuia.
Kinya! Hivi una akili kweli wewe? Tumia akili basi.
Siri ya mapenzi ya ndani imeficha mengi kwa ndani. Nilizani kama utani, mmea umekufa shambani. Chozi lanitiririka na baridi imenishika, sioni mwanga naona giza.
Nakupenda. Nikwambia nakupenda, nakupenda kweli. Sio mimi, ni moyo.
Hivi Mungu haunioni? Moyo unatoa machozi yanaumiza zangu mboni. Mimi, oh mimi, oh mimi.
Hata kama ukiwa shemeji kiasi gani, ila kama ukijua nitafanya juu chini niwe na wewe.
Kwa nini oh mimi nateseka mimi? Kwa nini mimi oh naumia mimi oh nahangaika?
Shemeji, samahani kwa kukusimamisha hapa, lakini kuna kitu kimoja nataka nikwambie. Unajua mimi na wewe tumezoeana muda sana, bado tu rafiki yangu kuoa. Usichokijua shemeji, kuwa ni mwanamke mrembo sana. Yaani katika vitu ambavyo rafiki yangu hataki kujutia ni kuwa na wewe. Lakini mimi mwenyewe kama binadamu leo inaniuma pale ninapoona rafiki yangu yani anakunyanyasa, yani kukuoa wewe kama kakalazimishwa yani. Na vile vile mimi shemeji nina moyo. Yani mimi nakupenda shemeji. Nakupenda sana. Usinifikirie vibaya. Yaani najua yote haya lakini yani siwezi kujishikilia, siwezi. Yani mimi nakupenda kweli shemeji.
Hivi wewe hujui kama mimi natembea na rafiki yako alafu leo unakuja kuniambia mimi unanipenda kweli? Unajielewa kweli wewe?
Samahani shemeji. Lakini nataka utambue kwamba yeye hakupendi. Sio chaguo lake. Mimi moyo wangu yani umevutiwa tu kwa na wewe. Sasa unaweza kuishi kwenye sehemu yenye mateso wakati mahali pa kupumzika papo shemeji yangu.
Yaani iko hivi, hata kama yeye anipendi lakini mimi ndo nampenda. Mimi wewe sikupendi na wala sikuhitaji katika maisha yangu. Nimeshampenda rafiki yako. Na ikiendelea ukiwa unanisumbua nitamwambia rafiki yako. Sijui unanielewa.
Unayempenda kampenda mengine. Oh, mapenzi jamani usipime.
Yani na jembe ukalime. Hawaamini kwenye macho yao
Mpenzi wangu, sasa mbona jana hujaja?
Si dada yako.
Dadangu kafanya nini?
Dada yako jana kachelewa kulala. Yaani nimefanya kila aina ya njia lakini imeshindikana.
Kwa hiyo unampenda dadangu kuliko mimi?
Mimi napendaje dada yako sasa?
Sasa ilikuwaje ukashindwa kuja?
Sasa unataka ajue? Unataka ajue?
Kwani unashinda mbinu zozote za kumfanya alale?
Mimi naona kama ananiboa afa ananichefua. Mimi natamani hata kesho aondoke. Yaani namtafutia hata nani aondoke, lakini naona da nashindwa mwenzako, unajua. Simpendi, yani ananitia kichefuchefu.
Kwa hiyo nipende.
Sasa sikupendi vipi tena?
Sasa wewe unashindwa kufanya chochote tu kwa niaba yangu.
Yaani naona kama unielewi vile. Nimekwambia sasa wewe unataka mimi nifanye nini? Nikwambia nimefanya kila aina ya njia, imeshindikana. Kwa hiyo nataka nije tu hivi usiku natoka tu afu nitamwambia mimi naenda wapi.
Nishajua wewe unipendi.
Safla mapenzi, usiniache leo. Safla mapenzi, moyo wangu ndio wako. Safla mapenzi, nikiita unajua. Safla mapenzi, bado naita usiku. Safla mapenzi, Safla mapenzi. Kwenye simu yako nawaona watu wengi.
Wewe vipi tena? Mpaka sasa hujafika nyumbani, wenzio wote washarudi, wewe ndo wa mwisho vipi?
Kaka, najisikia ni kuchoka choka tu.
Yaani mdogo wangu wewe mvivu wewe. Hivi kwa staili ya shule utafaulu kweli wewe? Kipindi hicho sisi tunasoma, tukimaliza tu shule tumefika nyumbani. Lakini wewe mpaka sasa hujafika nyumbani.
Kaka, kichwa kinaniuma.
Unaumwa nini? Mbona una uchovu uchovu eh? Umfanyaje? Ah, wahi nyumbani.
Kwani na shemeji yangu kinaendelea nini?
Kinaendelea nini?
Maana sikuelewi.
Yaani unielewi kivipi yani?
Naona mazoea mazoea haya yaeleweki yani sikuelewi. Hebu nielekeze.
Nikuelekeze? Ah, kumbe nataka nikuelekeze. Shemeji huwa ananifunza tu kuhusiana na shuleni. Wala sina madhara mengine zaidi ya hayo.
Wewe hicho kichwa cha kusoma?
Cha kusoma ndio.
Sikuoni kama msomi.
Yaani kajua umenitia vitu vya maana, kumbe unaongea fyoko fyoko tu.
Nikuulize swali. Hivi wewe hapo ulipo kuna kipi kinaendelea tofauti na kusoma wewe na shemeji? Maana siuelewi kabisa.
Kwani nakuuma mimi ningekaa naye karibu? Au kuna kitu kinaendelea? Unamtaka au?
Nisikilize, yule ni shemeji yangu, sawa eh?
Sasa kama umtaki shemeji yako, mbona wivu naye?
Moja, analinda penzi la dadangu. Afu wewe ni mwanafunzi. Ninachokitaka mimi kuanzia muda huu hapa, kama shule imekushinda, sawa eh? Katafute kazi za kufanya. Na bado ukiona haitoshi, sawa? Katafute mabwana wengine tofauti na shemeji yangu.
Kwa kuwa umesema hivyo, basi ngoja nifanye kitu ili uridhike.
Utafanya nini sasa?
Nitafanya kama mwanamke anavyotakiwa kufanya kwa mwanaume, sawa?
Unajua kwa maisha ambayo tunaishi ni magumu sana. Nadhani wewe mwenyewe unaelewa. Na kwa sasa hivi mimi sina mtu mwingine ambaye namtegemea zaidi yako wewe. Kwa hiyo nategemea usome dada yangu. Ukisoma wewe kuja kufaulu, utakuja unisaidie mimi kaka yako, kwa sababu hizi daiwaka za mtaani kuna umri ukifika zinapotea kabisa.
Nakuomba dadangu, tena nakuomba sana sana sana. Nipo chini ya miguu yako. Naomba usome. Sio unielewa?
Kaka, sema kweli mimi masomo yamenishinda.
Unasemaje?
Yaani sielewi chochote.
Sasa dada yangu, wahenga wenyewe wanasema mwenda bure si mkaa bure, huenda kaokota. Wewe jitahidi tu kwenda shule, yani wewe soma. Yaani cha msingi wewe soma. Ushaona? Mimi mwenzio nilikopo shule napenda kweli kweli. Napenda. Yaani mpaka nakuja kupata 31, 32. Yaani sio kupenda, yaani nilikuwa napenda, nilikuwa natumwa sana na walimu shuleni. Lakini mwisho wa siku ndivyo sijabahatika chochote. Kwa dadangu nawe jitahidi. Yaani hata upate cheti kile. Hata unasema bwana naomba kazi ya kufagia hapa, una cheti, unapata. Lakini kusema eti ukae tu utaolewa na nani? Sasa hivi watoto wanaitwa watoto wa 2000 wamechachamaa mtaani huko, wanagawa kila kitu. Sasa dada yangu wewe, hiyo sio nzuri.
Sema kweli kaka, mimi shuleni sielewi kitu chochote kile. Mimi nakwambia hutaki kunielewa.
Ah, sasa kama wewe shuleni uelewi, wewe malengo yako ni yapi?
Kaka, najua kama unanipambania kwa sababu yangu. Ila nataka nikuombe kitu. Nataka kuolewa kaka.
Unafanyaje?
Nataka kuolewa.
Nisikilize. Yaani mimi najibana, nakupa hela za shule kila siku, upambane uende wakatoboa, leo nataka kuolewa. Sasa nisikilize. Sasa wewe kukupa amani imekuwa changamoto. Utake usitake, wewe utasoma. Yaani wewe utasoma. Sasa hivi nitaenda kufuatilia hadi huko shule unapoenda. Na ukirudi njiani, mguu wako mguu wangu. Kama umpata bodaboda au muuza chips na kushawishi sasa hivi, hizo chips tutakula wote na mimi, alafu tuone sasa atafanya nini? Yaani wewe utasoma wewe. Wewe uliona nani wewe? Acha mambo ya kijinga bwana na wewe. Yaani umekuwa kidogo tu kaka nataka kuolewa. Si bwana kupeleka kwa mpunga kule.
Safla mapenzi, usiniache leo. Safla mapenzi, moyo wangu ndio wako. Safla mapenzi, nikiita unajua.
Umenitia nini kwani?
Mimi mwenzio nimezidiwa.
Umezidiwa? Unaumwa au?
Haya. Kwani usielewa nini?
Sasa mimi kuniambia umezidiwa sijaelewa. Umezidiwa nini?
Mimi nakupenda.
Unayempenda kampenda mengine. Oh, mapenzi jamani usipime. Yani na jembe ukalime. Hawaamini kwenye macho yao, wameficha mengi kwenye moyo wao.
Haya, poa, nakuja. Kweli.
Safla mapenzi, usiniache leo. Safla mapenzi, moyo wangu ndio wako. Safla mapenzi, nikiita unajua. Safla mapenzi, bado naita usiku. Safla mapenzi, Safla mapenzi.
Unajua nini dada? Kuna kitu mimi nataka nikwambie.
Kitu gani hicho mdogo wangu? Hebu niambie.
Dadangu, mimi nakupenda sana na napenda sana kukuona ukifanikiwa. Lakini kuna kitu mimi kinanichanganya. Unajua nini dada? Shemeji na kile kibinti kile kimwanafunzi kinaila kile, siwaelewi kabisa.
Kuna nini kati yao?
Siwaelewi. Yaani kama kuna kitu kinaendelea juu yao.
Lakini mbona naona shemeji yako na yule mtoto waga tu anapenda kumfundisha masomo ya shuleni basi. Hakuna kingine chochote kile kinachoendelea.
Dada, Hapana, wewe hujui. Mimi mdogo wako nakupenda sana, maana nimekuja kukwambia. Mpaka nimekuja kukwambia hivi. Nishaona sana dada, wale watakuwa na mahusiano.
Alafu wewe mama amekutoa kule mkoani uje kuishi huku Dar es Salaam na mimi, lakini mbona bado unanifuatilia?
Hapana dada, niamini. Haki ya Mungu wala inakwapia, wale watakuwa na mahusiano.
Hem, jaribu kufocus na mambo yako.
Kwa hiyo dada, uniamini mimi?
Nimekwambia jaribu kufocus na mambo yako. Mimi na shemeji yako wewe yala ya kuhusu, sawa?
Nilikuwa na hapo, moyo ukapiga solo. Ulinicheka pole, nikasahau hata home. Mji huu ni mzito, lakini wewe ni light. Ukinisogelea karibu, naanza kusahau the fight. Usiku una siri, lakini macho yako wazi. Nikipotea ndani ya kelele, wewe unaniita wazi. Usiniache nikae peke katika hii hali. Nipe jibu moja tu, tusivunje imani. Nimechoka na stori zinazozunguka tu. Wewe ni hatari, lakini naipenda tu. Self love mapenzi.